Labda nizungumzie swala lingine la vijana wetu na swala la ubunifu na jinsi ambavyo wanajituma. Nimezungumzia kilimo, lakini kuna swala la sanaa. Swala la sanaa na lenyewe pia vijana mna fursa kubwa sana. Tuseme sanaa na michezo, mna fursa kubwa sana. Na ningependa kuona vijana wengi zaidi wanajitokeza na talents zao. Mi wanamwangalia Diamond kwa maana si follow kwa maana kila kitu anachofanya, lakini zikitokea events anatokea vitu anavyovifanya, anani impress. Anani impress kwa sababu ana kipawa kikubwa sana na anakitumia vizuri. Lakini pamoja na kipawa, nimeona kama Diamond yeye ni mjasiriamali. Ni mjasiriamali. Juzi nilikuwa nasikia juu ya hoteli, amenunua hoteli ya 3 star. Sasa huo ndio uwekezaji. Huko nyuma vijana walikuwa wanapata pesa, wanaishia kwenye madawa ya kulevya, which is so unfortunate. Kitu ambacho ningewashauri vijana wanapopata fursa kama hizo za kupata fedha, kama huwezi kujua ufanye nini, tafuta mtaalamu. Wenzenu kule nje ya nchi, nje ya nchi zetu, wao wana managers, fund managers. Hata ambaye sio permanent, lakini unaweza ukamtumia tu kwa muda, kwa bwana, mimi natengeneza hela hizi, hebu nishauri njia ipi bora ya kuwekeza. Na kama hujajua, bora uziweke kwenye account tu, kwenye fixed deposit zikae kwanza, ili ujue njia bora ya kuzitumia. Kwa sababu kadri unavyopata pesa ukawekeza vizuri, unapanua wigo wako wa vyanzo vyako vya mapato. Hata siku bahati mbaya umepata kansa ya koo, au umezeeka, huwezi kuimba tena au kuperform tena, una hela yako iko pale. Lakini vile vile hata kusaidia wengine. Na kitu kingine ambacho pia nimekiona kwa Diamond, anasaidia vijana wengine ambao na wenyewe wanachipukia. Hilo ni jambo zuri sana. Yaani hiyo inaonyesha jinsi ambavyo ana moyo mzuri, ana moyo mkubwa. Soka, golf, whatever you can do, ili uitumie hiyo kama njia ya kupata mapato, lakini vile vile kujijenga. Tuna fursa nyingi sana wa Tanzania. Mimi huwa nasema jamani, Tanzania rais wetu huyu Magufuli anavyojulikana na kupendwa. Unajua kijana yote ambaye anajitokeza akawa na kipawa kikubwa anaweza ku ride on the president's name. Wakisema, umetoka Tanzania kwa Magufuli, hiyo tayari imesha kunyanyua, uongo. Kwa hiyo vijana wengi muzione hizi ni fursa. Lakini vijana kwa kweli na nyinyi mnajitahidi, wale wanaojitahidi wajitahidi zaidi. Lakini hata kwenye kuact, kwenye sanaa ya filamu, wako ambao wana kipawa bila hata kusomea, lakini wako ambao mpaka wasomee. Basi jitoeni, nendeni mkasome. Jana nimemwona huyu dada Dora. That girl is so intelligent. Nilikuwa naangalia klipu zake, ana akili yule mtoto. Alikuwa anajibu vitu vizuri, alikuwa anakuwa interviewed na Shayo, sijui Shayo. Kuonyesha kwa nami nafuatilia fuatilia mitandao ya kijamii. Nikamtazama yule mtoto nikasema mtoto kumbe ana akili. Yaani unajua kuna watu hata hajui kujieleza, ukimuuliza swali ana la huku analeta huku la huku. Dora is so organized in her thinking. Anajibu vizuri, very intelligently, very mature. Kwanza mimi mara ya kwanza nilikuwa nafikiri ni mtoto, kumbe ni maumbile yake. Yeah, nikaanza kumsikiza, huyu sio mtoto. Ndio nikajua kumbe ni mtu mzima, yani ni mkubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi jamani mvitumie vizuri pia. Na nyinyi wasanii mjitahidi kwenda kuwaibua hawa. Kwa sababu kama ukienda kumuinterview kama yule na watu wakamuona, already umeshampa platform ambayo inamwezesha sasa mtu mwingine kwenda kumuona. Kwa kweli mimi I'm really impressed. Tuna vijana wanajulikana sana. Mimi wakati mwingine nilikuwa nikisafiri kwenda Kenya kwenye magari, kwenye taxi, miziki yote inayopigwa ni ya Tanzania. Uganda, Waganda walikuwa na dharau Kiswahili, siku hizi wanakitafuta. Wanataka kukijua kwa sababu ya hao wa Bongo Flava. Na wameona kuwa mziki unaoimbwa kwa Kiswahili unalipa. So wote wanataka kuongea Kiswahili. Mnaona jinsi ambavyo kipaji kinaongezeka, lugha yetu nayo inaendelea kujulikana kwa sababu tu inatumika na watu ambao wanapendwa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo na nyinyi mjitahidi vile vile kukipromote vizuri zaidi.
Kina nyie naona mnaongeaga ongeaga Kiswahili fulani hivi kwenye mitandao yenu huko. Sijui ndio mnataka kuwa popular. Msibomoe Kiswahili chetu bwana, kitumieni kizuri.
Nashukuru sana mama. Asante sana.
Asanteni sana. Thank you so much. Mungu awabariki jamani.